Halmashauri ya rasilimali za maji hapa nchini imeanzisha shughuli ya kubainisha visima vilivyochimbwa kwa njia halali katika kaunti nne zinazotegemea chanzo cha maji cha Nairobi. Halmashauri hiyo imewaonya wenye nyumba na wanakandarasi jijini Nairobi dhidi ya kuchimba visima na kuanza kuvitumia bila idhini. Halmashauri ya rasilimali za maji imewataka wale ambao wamechimba visima kunradhi katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos wavisajilishe au watozwe faini ya shilingi 100,000.
Uhaba wa maji katika jiji la Nairobi umesababisha wamiliki wengi wa nyumba kuchimbia visima, lakini kuna wasiwasi kwamba ongezeko la visima hivyo katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos huenda likapunguza kiwango cha maji Nairobi. Serikali kupitia kwa sheria za maji za mwaka 2016 inataka wale wanaochimba visima waiarifu halmashauri ya usimamizi wa maji kabla ya kuanzisha shughuli hiyo. Kwenye arifa ya umma, halmashauri hiyo imesema baadhi ya wakandarasi na wachimbaji visima wamekosa kuwasilisha taarifa za kukamilisha shughuli hiyo, ikionya kwamba watakaokosa kufanya hivyo watashitakiwa na ikiwa watapatikana na hatia huenda wakatozwa faini ya 100,000. Kwingineko, shirika la utafiti wa kilimo na mifugo hapa nchini limebadili jina la nanasi aina ya Smooth Cayenne huko Kilifi kuwa Marafa Sweet katika shughuli ya kuvutia masoko ya Ulaya. Msimamizi wa kitengo cha maswala ya mbegu Lawrence Muragwa alisema licha ya aina hiyo ya nanasi kuwa na ladha ya kipekee, wakulima hawajanufaika kikamilifu na zao hilo.
We have developed a local name around Marafa. We call it Marafa Sweet. That is the name we want to market in Kenya from Marafa. We call it Marafa Sweet for the sake of marketing in the supermarket.
Mananasi ya huku hayahitaji kuwekwa sukari, hiyo yenyewe tayari iko na sukari ambayo hiyo hata imepita. Saa zingine wanatumia hii mananasi hii kuchanganya na mananasi yao kusudi waweze kupata ile sukari inahitajika.
Hatimaye benki ya Faulu Microfinance imeorodheshwa kuwa benki bora katika kitengo chake kwa mwaka wa pili mfululizo kwenye tuzo za mwaka 2020 za shirika la Think Business Banking. Benki hiyo ilituzwa kwa huduma zake za kibunifu zinazolenga biashara ndogondogo na wateja wa kibinafsi. Mkurugenzi wa benki hiyo Apollo Njoroge aliorodheshwa kuwa mkurugenzi bora wa mwaka katika kitengo cha ufadhili wa biashara kwenye hafla ya utoaji tuzo iliyoandaliwa kwa njia ya mtandao kufuatia vikwazo kuhusu ugonjwa wa COVID-19.
We remain focused on making strategic investments to improve our overall service offering as well as customer experience.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.